So wanawake wakaangalia na wakashangaa. I don't know unazungumza na nani? Na unasema Eva, uso wangu umejawa na aibu. Nimerudi nyumbani bila kitu. And it happens. Nimerudi nyumbani nikiwa tupu, Eva. Hata sitaki watu waniite jina ambalo walikuwa wananiita. Kuna wengine ambao walikuwa wanakuita Mutogoria. Unajua, maana ulikuwa na uzito. Kiongozi, ulikuwa na uzito. Sasa hivi uzito umekuondokea. Na unawaambia msiniite vile, umejifungia tu kwa nyumba. Maana uchungu umekujaa. Ninazungumza na nani ambaye anasema Eva, niko hapa. Naelewa kitu ambacho Naomi alikuwa anapitia. Mtaa mzima Eva ulikuwa unanijua. Nilikuwa na uzito. Nilikuwa na mabiashara na magari. I was doing fine, Eva. Ndoa yangu ilikuwa inafanya vizuri. Lakini nimerudi bure. Nimerudi bila. Mungu amenipatia machozi. Mungu ameniweka uchungu, Eva. Moyo wangu unauma. Nataka ni introduce kwako Mungu wa Naomi. Maana chapter 4, wanawake ambao waliangalia Naomi wakaulizana huyu ni Naomi. Chapter 4 wanakuja kushuhudia na kusema inuliwe Mwenyezi Mungu ambaye hajakuacha bure, amekukumbuka kupitia kwa mwanao Ruth, maana alikuja kuolewa na Boazi na Mungu akawapatia mtoto, na yule mtoto akawa ni ni kitendo Mungu alifanya kikapanguza machozi ya Naomi. Leo hii Mwenyezi Mungu, Mungu wa Naomi, anaondoa jina Mara, jina ambalo linamaanisha bitterness, anarejesha jina Naomi, jina ambalo linamaanisha pleasant, jina ambalo linamaanisha uzuri, jina ambalo linamaanisha urembo. Sijui ni urembo upi ambao ulikuondoka, sijui ni favor gani ambayo ilikuondoka, lakini leo hii nataka niseme kuna Mungu wa Naomi ambaye anaondoa jina Mara, anarejesha jina Naomi. Bwana Yesu asifiwe.